Au nao wakwangi Kenya.
Hata nilikuwa nikuulize hiyo, lakini sasa umeenda hapo sana.
Coroners bado Kenya waja ku implemented the coroner department.
Tofauti ya hawa wasee ni nini? Mbona hayuko Kenya?
Now the coroners, unaona design ya Kenya tunakuanga na polisi, incident ikitokea polisi ndo anakam. Haifai kuwa polisi ndo anakam.
Kenya mi najua kwa kisheria, like a policeman haezi, hata si a policeman, there's only one person mwenye anaweza kudeclare a person dead. That's a doctor.
That's a doctor, yes.
Nacheki. Hiyo ni kitu ni basic yenye unafunza kwa first aid.
So inafai kuwa coroner
Coroner kazi yake ni
yeye ndo anafai kuwa on the first scene sasa. So hawa say wanakuanga na kuna kuanga na postmortem mbili. Umeniget? Kuna ile postmortem ya wacha ni najaribu kuexplain ina ile language tu ile to understand.
Na nakuelewa, endelea.
So for example, sasa kume accident imetokea na msee amegenya. The first person anafai kukam ni coroners. Au coroner sasa ndo wata handle the body. Wakiwa wapi? Kwa scene.
Kwa scene.
Yeah. Not police. Ni coroner sasa. So watakuwa na ripoti yao wanaandika. Kumetokea hivi na hivi na hivi. So after that what will happen? Hiyo mwili itachukuliwa sasa, na kama ni huko majuu inakuanga coroners ndo wana take control. But Kenya sasa kama ni polisi watachukua and then waende mochari. Wakifika mochari watapea sasa pathologist. Umeniget?
Pathology na ana receive mili kutoka kwa coroner.
Sasa coroner, coroner. Umeniget? Sasa huyu sasa ndio ako like ako na ripoti yake. Lakini unaona ni Kenya huyu jamaa yuko.
Huu coroner yuko.
So inakuanga ni
Ni karao na pathologist.
na pathology. Yes.
Sasa nikuulize, normally in a scenario yenye coroner ako present hapa Kenya, role ya karao kwa hii scene ni?
Sasa role ya karao inakuanga tu ni ile tu ka witness confirmation. Kama coroner ako ile like hey, ilikuwa confirmed.
Oh, nimeconfirm.
Hivyo.
Oh.
But hafai kuhandle the process.
Hata hafai kuvaa gloves.
Hafai kuvaa gloves. Lakini sasa unapata Kenya inakuanga ni ile design wanavaa juu hakuna hii department.
Oh.
So hii inafai kuwa ni department ambayo ina handle just to investigate hiyo mambo ya kifo nini nini process, wanaandika hiyo the outer report to the na hata bado wao inafika mahali hadi wanafanya postmortem.
So unasema bado postmortem hao wenyewe coroners.
Yes. Coroner.
Oh.
Wanakuanga ni wase tu wamesomea mambo ya death, wame venture into the yeah, yes.
Pathology wameisoma vizuri.
Umeniget?
Ehe.
Lakini sasa Kenya hatuna hiyo.
Basi gava. So shida ni gava ama ni?
Juu unapata Resources.
Oh.
Resources in order tuwe na huyu coroner, resources inafaa kuwa juu. Juu hata so far when we have pathologists, we speak about pathologists in some counties.
Hakuna.
Kama Nyandarua County unapata bado hata saa hii kuna challenge ya pathologists.
Pathologist na morticians.
Pathologists.
Morticians wako.
Morticians wako.
Difference ya pathologist na mortician.
Now, pathologist ni mtu sasa hiyo when it comes to mambo ya investigative and the view of the body, yani the review of the body. You get? Hiyo tufanye postmortem tujue results, the cause of the death.
Causes of death.
Hiyo itafanywa na nani?
Pathologist.
But mortician huyu ndo ana yes, to take care of the body.
Prepare the body for burial. Siko mbaya.
Umeelewa?
Siko mbaya.
Sasa huyu ndo atadeal na huyu mortician ndo anadeal na maiti tu. The moment imeletwa kwa morgue, yeye ndo atadeal na hizo vitu zote. But pathologist yeye ni kuja kufanya sasa postmortem.
Postmortem. Hiyo role yake tu iko hapa tu kwa postmortem peke yake.
Yes, andike ya, so kuwe report ya pathologist nasema huyu jamaa alidungwa kisu na hiyo kisu ilikuwa unaget. So hiyo department.
So tuseme morticians wanafaa kuwa wanalipwa fiti juu wana perform role ya pathologist na role ya mortician. In that si pathologist, coroners na mortician. Juu mortician ndo wana receive the body. So pia anafaa kulipwa hii ya coroner. Kwa hivyo mko maganji.
Iko maganji but umepata hizo ni country ambayo ziko well.
Huku Kenya hamna maganji.
Kenya bado the system bado haijaanza kutambua mortician, hajaanza kupata ground yake.
Na hii wiki tu.
Juu hata so far vile tunaboga mortician bado anakuanga under nurse.
Nurse, nurse, nurse.
Manas nurse.
Nurse wa KMTC.
Wa KMTC.
Nurse wa KMTC anakuwa mkubwa wa mortician.
Yes.
So mzee akinyuria akuagi under the doctor, anakuaga under the nurse.
And umeniget?
So unapata so far mortician hawana hata ile like now the organization ya mortician in Kenya ndio hii.
Hamna sacco.
Bado hata sacco ndio inajaribu kuformiwa.
Hamna hata association.
So sio hakuna. Ndio inajaribu hata kuformiwa so far. So unapata so far bado Africa okay, wacha niongelee Kenya, bado the view of a mortician bado haijakuwa valued in the society.
Hajakuwa valued. Ah,
So unapata kuna challenges. Unaniget? Na unajua vitu za gava before zianze kuimplementiwa ni process.
ni process. Lakini sasa hizi ndo vitu tunasemaga kama mayouth, hizi ndo mabill tunadai kuona ma MP wakipitisha. Unacheki, kuna vitu zingine ni kitu as much as ni topic yenye kwa society wasee hawapendi kuiongelea sana. Unacheki, hata niko sure like as much as una interview wasee, kuna wale wasee ukienda kuinterview wako like, topic fulani siko fiti kuongelea hii topic.
Yeah. Okay, bado Afrika tuko na ile beliefs ya about death.
Stigmatization ya death.
Na tujafika mahali tunafai kuwa like kuembrace kwamba it is part of life.
Kweli.
Umenipata? So bado Waafrika hatuja realize kwamba kifo ni part of, lazima uzaliwe na kufa, au tuna embrace kuzaa.
Lazima uzaliwe na ukufe.
Amezaliwa, hapo ndo tuna celebrate.
Wewe unaongea kama Trump.
Sasa ni kweli. So hapo tuko like we embrace na is not about Africa. I think in when it comes to human, we embrace what we understand.
Okay, mi nasemaga human beings tend to lie on the positive side of things.
Si ndio hiyo, because they understand maybe the positive.
See, they understand, like wana embrace hizi positive things juu wanazipenda. Unaona, the moment kitu fulani ikubambi mugo, hautakuwa na interest na.
Now,
Na hakuna msee ako na interest ya kunyuria.
so umesema vizuri, once kitu ikubambi utakuwa na interest nayo. So utajuaje hii kitu inakubamba na hii kitu ikubambi if you don't understand?
Wewe kifo inakubamba.
No, now mimi niko kwa ile.
Okay, inaweza kubamba juu ni mortician.